Najua hapa mnapokuwa mlikuwa kwenye mahusiano alafu mkatengana kidogo, especially mkiwa na watoto, mnapokuwa na tofauti mara nyingi inakuwa kuna mikwaruzano, especially mnapotengana.
Ndio.
Na kila mtu anakuwa na hasira, lakini kidogo japokuwa mara nyingi inakuwa upande kwa jinsia za wenzetu anakuwa na hasira zaidi kwa sababu anabaki na watoto.
Ndio.
Alafu inakuwa tena mtu ndo kama anajua hii anaona kama na mimi umenikosea wewe, mmekoseana, kwa inakuwa kama mnanyoshana kupitia watoto. Lakini niliona jana ile, niliona na mimi tulikuwa tuzungumzaje, unajua, kwa sababu tulikuwa tunazungumza kupitia mwanasheria. Lakini niliona jana ile nikaona nikamtext kiustaarabu tu. Nikamwambia wewe ni mzazi mwenzangu tena wa kipekee kwa sababu umenizalia watoto wangu wa kwanza. So kwa namna moja au nyingine heshima yako kwangu ni kubwa sana. Na hivyo jitahidi, nikamwambia hata itokee vipi tukorozane vipi, yani thamani yako kwangu haiwezi kupungua. So jitahidi kuepuka migogoro ambayo sio haina sababu, especially kwenye mitandao, kwa sababu haileti picha nzuri. So tukaanza kuongea pale, so nafikiri kila mtu akatoa dukuduku lake, tukazungumza vizuri tu. Kiukweli tulikuwa tujue kuongea. Kwa jana tuliongea vizuri kwa mara ya kwanza tunaongea.
Jana kwa mara ya kwanza umeongea na bibie.
Sababu kiukweli nilipoamka nilipanic.
Ndio.
Nikaandika bomba la caption nikataka nipeleke mjini.
Bwana wewe,
Nikatuma kwa viongozi, viongozi wakasema kama yani hai make sense. Kwa hiyo nikaona so wakaniambia tukaa kimya. Viongozi wananiambia tukaa kimya zungumze. Lakini nikasema kwani nikae kimya basi wacha niongee naye mwenyewe. Kwa hiyo nikamwambia just sina wazazi na it make sense vitu kama hivi. Basi tukaongea vizuri. So kila mtu akazungumza dukuduku lake kwa upande wake ya moyoni.
Ndio, akatoa ya moyoni yale. Ndio.
So akasema yeye alikuwa anahisi kama hivi na hivi, nikamwambia mbona haiko hivyo? Swali kuliko hivi na hivi na hivi. Kwa sababu mimi nilijaribu kufanya hivi na hivi lakini kwa vitu vinashindikana hivi na hivi na hivi. So nikaona mwenzangu pengine labda unipunish kupitia watoto.
Ndio.
Yeye akasema mimi kwa sikupunish kupitia watoto, labda kulikuwa kuna miscommunication kati ya lawyer wako na lawyer wangu, sababu kuna time ikifika ujue na kwa mambo ya maloya tena.
Ndio.
Basi tukazungumza vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yamekaa vizuri. Pengine baada ya corona basi swala letu la uleaji wa watoto litakuwa kidogo at least limeadvance.
Ndio. Bwana.
Inaenda vizuri.
Kumbe hili jambo mkurugenzi alivyolitangaza hili jambo kwamba anawafikia wakazi limekuja na neema yake.
Ni swala la kipekee.
Maana neema hiyo
Naam.
Kweli, kweli.
kwanza imeanza kujengeka ndani nyumbani kabisa.
Kweli. Kweli.
Na mimi awali lakini kuna swali la Nasibu JR
Mambo ndio.
Yes.
ambaye naye kwa sasa hayupo hapa.
NJ. Yes.
Nini kilitokea na nini ambacho kipo mpaka sasa?
Unajua kiukweli kwa sababu mzazi mwenzangu yeye hajaamua kuliweka bayana. So wakati mwingine mimi kuliweka bayana naweza silete picha nzuri.
Sawa.
Lakini kiukweli hatuko pamoja.
Wewe na Tanasha sasa.
Na mimi na Tanasha tuko pamoja kwa sababu anajua yani kuna sababu ziko ndani ambazo nafikiri zilikuwa ziko nje ya uwezo wangu na uwezo wake yeye. So kiroho safi tukasema pengine labda tunahitaji tupeane space au pengine kila mtu anahitaji kuchukua njia yake. So tukaongea kiustaarabu tuki vizuri, lakini halihusishwi na kufumaniana. Kwa sababu kuna mtu analiandika eti kufumania, mimi hajawahi kunifumania. Nafikiri katika mahusiano ambayo nilikuwa nimetulia sana. Of course nyuma nilikuwa na mambo yangu ya kiujana mengi.
Ndio.
Yeye nilivyoanzana na Tanasha nilivyokuwa naye kiukweli kuna ujana wangu wote uliweka mfukoni. So halihusishi na kufumaniana kabisa. Yani kuna mambo tu makubaliano ambayo ya kifamilia kama familia katika kumove, yani tunatengenezaje future yetu ya kesho. Hapo kwa kuna makubaliano yanapishana sasa hapo. Mwenzangu anataka hivi, mimi nataka hivi. Yeye anataka hivi, kwa hatukutani katikati.
Yaani mkutani katikati.
Nikasema pengine kila mtu anatakiwa atafakari aangalie kama je, njia ipi tunapaswa kuchukua. Kwa nafikiri ndio ikawa iko hivyo. Kwa kiroho safi tu kila mtu aka upande wake kwanza. Mungu kama akipanga, labda kama amepanga tu yote tena tukaote tena, lakini kama hajapanga basi ndio itakuwa hivyo, tunaisha kwa wazazi.
Lakini tumepata taarifa Tanasha amebadili dini bwana. Taarifa za ndani kabisa tumezipata hii. Sasa hii inatushtua hii.
Yeah. Yeah, ni kweli wakati tupo Kigoma, tulikuwa tuko Kigoma alibadilisha dini kwa Muislamu.
Ndio.
Yeah, na namshukuru Mwenyezi Mungu na nimshukuru sana Ricardo Momo kwa hili, kwa sababu Ricardo Momo alisimamia sana.
Ndio. Alilisimamia hili.
Nikamwambia Ricardo Momo, ukijitahidi ubibi akibadilisha dini mimi na deni lako. Wewe njoo, nikamwambia nakupiga kiwanja, wewe nitafutie.
We.
Nitafutie. Kwa hiyo Ricardo Momo akajitahidi sana kila anapokutana naye kumuelezea mema, yani namna kwa Muislamu na raha yake.
Ndio.
Najua hivyo.
Ndio.
Sio kwa ubaya, lakini kwa uzuri kama sisi ni Waislamu, mimi ni Muislamu, kwa mtu unakutana mtu atamani naye Muislamu.
Ndio. Ndio.
Sio akajitahidi kumwambia taratibu, akulazimisha kushika panga. Taratibu akanambia mwenyewe, taratibu anafuatilia. Taratibu akanasema mimi naanza kuupenda Uislamu. Akasema mimi nataka kubadilisha dini. Nikamwambia unamaanisha kweli? Usidanganyane ujue. Unamaanisha? Nikamwambia utafakari afu uje uniambie. Akasema mimi namaanisha. Basi kweli akaja akabadilisha dini.
Yes.
Diamond, kuna watu ambao wanasema Diamond muziki safi, ubunifu safi, akili ya kibiashara safi, kila kitu safi, isipokuwa bwana Diamond angeoa ingekuwa safi zaidi.
Mahusiano.
Hivi siku ambayo wewe utaoa ipo karibu au mbali kiasi gani?
Kiukweli mimi na Tanasha kwanza nilikuwa nataka kumuoa Tanasha 100%. 1 million percent nilikuwa nataka kumuoa Tanasha. Na ndio maana nafikiri nilitulia. Ndio maana ilikuwa hata mtu akija tu kuzungumza tena mahusiano na mimi nampost ambao tafadhali naomba tuheshimiane. Lakini tu usielewe ni kwa sababu gani, pengine Mwenyezi Mungu ana mipango yake na makusudi yake au ana nia yake aliyopanga mbele nyingine. Kuna vitu mimi na yeye Tanasha tukuweza kuwa katika same page. So kilo yani kwa nia njema tu nikaona tukaona kama hatukutani sehemu tunataka tukutane. Lakini ana nia safi na mimi na nia safi, ila kuna vitu ambavyo katika future yetu sisi mbele maskini na Mungu vilikuwa vinashindwa kukutana. Tukasema pengine kila mtu anatakiwa atafakari na afikirie kama je, njia ipi tunachukua.
Sasa baada ya Tanasha kuna mwingine hapa ameingia?
Hapana, sasa hivi sina. Hapa sasa hivi sina mahusiano yoyote. Sina mahusiano, niko zangu tu nimetulia. Na kiukweli kwa sasa hivi sidhani kama nahitaji mahusiano. Nataka ni focus sana na maisha. Ni focus na maisha.
Wala kwa miaka kadhaa hivi hapa mbele.
Bwana, sasa
Hajasema hivyo bwana.
achukue.
Aja.
Mbona upande wa kiumeni mama ameingilia?
Aja.
Mama kastuka.
Yani
Kastuka.
Mapema sana.
Bwana, kuna vitu nataka tutoi toi kidogo hapa katika masuala ya binafsi, afu turudi katika msingi wetu.
Tutarudi kumalizia kidogo.
Sawa.
Turudi kumalizia msingi wetu mkuu ambao umezaa na Hamisa.
Sawa. Sawa. Ndio.
Mbona hili umeshuka, umeshuka kidogo.
Na seti kidogo, na seti kidogo. Unajua vijana, mimi bwana ni mmoja kati ya watu ambao sijabahatika kuingilia, sijajua ni masuala ya kibiashara ama ni kweli au nini, lakini hawa wote wadogo wangu, Ali mdogo wangu na huyu bwana ni mdogo wangu. Alafu nawapenda na waheshimu wote, na bahati nzuri Alikiba na Diamond wananiheshimu katika level moja ambayo haiingiliani.
Ndio.
Juzi hapa Ali ameweza kutoa wimbo mmoja mzuri tu Dodo,
Kweli.
Ndio.
na tutaupiga hapa lakini amemtumia mzazi mwenzio. Alafu baadaye hapa zikawa zimepita pita kidogo, ameniambia bwana, mbona gambani katuliza nini, ana dribble. Nikasema
Bwana.
bwana nikimpata huyu bwana nitamuuliza bwana, hili aliwezi usije ukalitumia bwana kama kweli na nini kukatisha huduma bwana.
Hapana, hapana. Unajua kwanza kama yeye Ali ana kila haki ya kumtumia mtu yote ambaye anakubaliana naye kushiriki music video, hata yeye mzazi mwenzangu pia Hamisa ana haki ya kushiriki, na kabla ya kwenda kushiriki pia aliniambia. Hamisa aliniambia kabla alienda kushiriki, akasema bana, Ali amenicheki anataka kushiriki na mimi music video.
Okay.
Ndio.
So nilikuwa nakupa taarifa ili usione pengine labda kuna namna nyingine yote ambayo mtu akatafsiri. Unajua ikishatoka watu waongea vitu vingi vya uongo na kweli mtandaoni. Ni kwamba usijali, una baraka zangu zote na kaifanye. Unajua moja ya kitu ambacho nafikiri kimenisaidia na kimeniingia hapa katikati, yani nimekuwa mtu yote ambaye nishaikuwa labda tulikuwa na mahusiano ya namna yoyote yale, kuishi naye vizuri. Hata kama either tulikozana kinamna yoyote, basi mimi nimekuwa mtu wa kwanza, bora nionekane mjinga mimi.
Yale yale ya Bashiru kakua.
Umekuwa ehe.
Yani ni bora ni mjinga mimi.
Ya Bashiru bado.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaheshimiana naye sana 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 sana, na kukiwa kuna jambo lolote ambalo pengine kwa Kemi anatakiwa kuli provide, nitali provide. Kama kuna jambo ambalo anatakiwa kunisaidia pia anaweza kunisaidia. Yani nimekuwa naheshimiana na kila mtu, yani najitahidi sana kuepuka migogoro na mtu yoyote yule. So na maskini Mungu dai na roho safi na mimi naheshimiana naye, lakini hatuna mahusiano tena.
Na Tesi?
Tesi sijawahi kuwa na mahusiano naye kabisa, na mheshimu sana. Na nikikuonaga nikiona kwenye mitandao najisikia vibaya sana. Unajua mimi sina hata mazoea naye kabisa ya kuongea. He vipi? Sina mazoea naye kabisa. Yaani kabisa, Mwenyezi Mungu shahidi yangu. Sina mazoea naye kabisa. Naheshimiana naye sana. Na huwezi kuamini mara kuonana naye hivi live kwenda kwenye Kigoma ile tour. Siongeagi naye, si chat naye, yani sina mazoea naye.
Nani alimwalika kwenda Kigoma?
Ukiangalia tuliunda kamati. Kamati ambayo ni kwamba jamani watu wengi mimi wanisupport tofauti tofauti ambao kwenye sanaa yangu mimi sijafika hapa mwenyewe, nimefikishwa na watu. So naomba mcheki kila mtu ambaye anahisi kuna mmoja nyingine.